إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. عباد الله، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فاتقوا الله عباد الله حق تقواه، واعلموا أن من اتقى الله نجا. أما بعد، ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa njema na kamilifu ni zake Allah, umoja hana mshirika. Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mja wake pia ni mtume wake. Waja wa Allah, maneno ya kweli ni yake Allah, na njia ya kufata ni njia aliyofunza mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mambo mabaya ni mambo ya kujianzia. Kila cha kujianzia ni uzushi, kila uzushi ni upotevu, na kila upotevu ni motoni. Waja wa Allah, tumwogope Allah ukweli wa kumwogopa. Tuelewe ya kwamba kufaulu kwetu duniani na akhera ni chini ya ucha Mungu. Ibadallah, fa inna at-tafakkura wat-tabassura fi halati an-nafsi al-insaniyya lahuwa sha'nun ajibun ajibu amru hadha al-makhluq wa huwa al-insan yas'a lilbahthi waliktishafu an kulli ma hawlahu wa yansa aham shay'in yanbaghi an yata'arrafa alayhi wa huwa nafsuhu. Najhal kathiran min haqa'iqi anfusina wa tamurru alayna sanawat wa fi kulli wahidin minna ma fihi min al-ghaflati wal-jahli wal-dhulmi wal-i'rad wal-bu'd. Wa ba'da dhalika yanzuru wa yata'ammal wa yafkharu wa ya'jibu annahu ya'rifu min akhbari al-awwalin wal-akhirin, walakin al-khuturatu al-kubra hinama ya'ti fi jalsati ma'a nafsihi wa yata'ammal hal huwa yaqidhu mutanabbih limaarifati amradi wal afati allati ta'tari qalbahu wa ruhahu. Yaqulu al-imam Sufyanu Thauri rahimahullah, idha arafta nafsaka ma adarraka ma qila fihi. Waja wa Allah, hakika fikra na mawazo makubwa katika hali ya nafsi ya binadamu ni jambo likubwa sana, jambo linalosikitisha na linalostaajabisha kwa binadamu ni kwamba anaingilia kutafuta na kujua hali ya yote yaliyokuwa karibu yake, na anasahau kutafuta kujua hali ya yale ambayo ni lazima yeye kujua hali ya nafsi yake. Waja wa Allah, tumepumbazika na kusahaulika na uhakika wa nafsi zetu, na miaka inapita na kila umoja wetu ameghafilika, amesahau, haelewi, amepumbazika na yuko mbali kabisa, na wala hatizami hali inayohitajika kwake kutizama. Anaelekea kutafuta yale ambayo hayana manufaa na yeye, hali za watu, habari za watu, wanaishiaje, wako aje na mengi. Hatari iliyokuwa kubwa ni pale ambapo anaikaa yeye na nafsi yake, anakumbuka ya kwamba ameghafilika na amesahaulika kujua maradhi ya nafsi yake na roho yake, na hivyo inapelekea apumbazike kuyatekeleza yale ambayo yana manufaa na maisha yake. Waja wa Allah, anasema al-Imam Sufyanu Thauri rahimahullahu ta'ala ya kwamba idha arafta nafsak, utakapoijua nafsi yako hautodhurika na yale wanayoyasema dhidi yako. Lakini waja wa Allah, endapo utasahau kujua nafsi yako, ukaisahau, haujui nafsi yako imeanza wapi na inaelekea wapi, inatoka wapi na unaenda wapi, ina nini na inakosa nini, inahitaji nini uitafutie. Hapo ukashughulika na nafsi za wengine, kafanya, ameelekea, ametekeleza, yuko hivi, yeye ni hivi na mengineo, itapelekea kila ya wale wenye nafsi unazozishughulikia wanaoyasema ya kusumbue ndani ya nafsi yako. Lakini endapo utajishughulisha na nafsi yako, ukaijua nafsi yako vizuri, watayo yasema wao dhidi ya nafsi yako hayatokusumbua, kwa kuwa ni wewe ndiye unayejua uhakika wa nafsi yako. Idha arafta nafsaka biquwatiha wa dha'fiha bikhairiha wa sharriha ma darraka ma qila fika madhan wa qadha. Utakapojua nafsi yako, ukaijua nguvu yake na ukaijua udhaifu wake, ukaijua kheri yake na ukaijua shari yake, ukayajua mazuri yake na ukayajua makosa yake, hayato juu yake bila ya shaka, hata yawe ya sifa au yawe ya matusi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kullu nnasu yaghdu fabai'u nafsahu famu'tiquha au mubiquha. Kila mtu anapoamka asubuhi anaondoka, anaingia ndani ya shughuli yake. Fabai'u nafsahu, yuko mwenye kuuzisha nafsi yake, ameiweka kwenye uchuuzi, anaweza akaiokoa wala akaiangamiza. Aihesabu nafsi anapotoka katika shughuli yake, jioni ajitizame, nafsi yangu leo nimeisaidia au nafsi yangu leo nimeiharibia, nafsi yangu leo nimeiongezea au nafsi yangu leo nimeipunguzia. Umerudi nyumbani kwako, naam, una mke wako, hapana kumwambia unaona fulani leo amefanya hivi na akafanya hivi, unaona yule jamaa alikuwa hivi, na mke naye analeta habari za jirani na mtoto wa shangazi na mtumishi. Hapana, hayo Ikaa useme, mchana wangu wa leo nafsi yangu nimeiongezea hii mke wangu, na mke akwambie, na mimi nafsi yangu nimeiokoa na hii. Kullu nnasu yaghdu, kila mtu anapoondoka asubuhi anaiweka nafsi yake kwenye uchuuzi, anaiweka nafsi yake sokoni, ima aiangamize au aitetee. Ndugu zangu Waislamu, eleweni ya kwamba lazima ujue nafsi yako kwanza mbele ya Allah iko aje. Man arafa Allah bilqudra taarafa alayhi bilajzi, wa man arafa rabbahu bilghina almutlaq istash'ara faqrahu ila almalik aljabbar. Yule ambaye atakayeijulisha nafsi yake kujua kwamba Allah ndo mwenye nguvu, ataijulisha nafsi yake kwamba yao haina nguvu, na yule ataijulisha nafsi yake kwamba Allah ndiye tajiri, ataijulisha nafsi yake na kuifanya ihisi ya kwamba yeye ni maskini mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Allah, njia hii ya kujua hayo haipatikani kwa kuwaza tu, hapana, inapatikana kwa kuikaa na ulamau rabbaniyuna, kuikaa na wanachuoni wenye imani. Ndugu zangu Waislamu, inna a'dhama ma'rifata yumkinu an yasila ilaiha al-insan hiya an ya'rifa haqiqata nafsihi, hakika elimu kubwa ambayo binadamu anapaswa kuwa nayo, hakika maarifa makubwa yenye manufaa ambayo unapaswa kuwa nayo mja wa Allah ni kuijua nafsi yako. Awalan an ta'rifa annaka abdan lillah, jambo la kwanza ujue ya kwamba wewe ni mja wa Allah, uko chini ya amri ya Allah, uko chini ya uelekezo wa Allah, uko chini ya ardhi, uko chini ya mamlaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khalaqaka Allah min al-adam, Allah alikuumba wewe hauko kitu. Aujadaka Allah liibadatihi, uijulie nafsi yako kwamba Allah alikuweka duniani kwa ajili ya kumwabudu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Allah anasema akuumba binadamu na majini isipokuwa ni kwa ajili ya kumwabudu. Haitaki riziki kutoka kwenu wala hataki mlishize. Yeye ndiye mwenye kuruzuku, mwenye nguvu zisizo katika. Ndugu zangu Waislamu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ja'alaka fil ardi risalatan wa ghaya, Allah alikuwekea kwenye ardhi hii ujumbe na malengo, na malengo haya ni kumwabudu yeye bila ya kumshirikisha. Ndugu zangu Waislamu, jiwaze haya maswali, jifikirie haya maswali. Bali linsan ala nafsihi basira, hakika binadamu yeye ndiye anayejijua. Jitahidi ujijue, ujiulize haya maswali: min aina anta, unatoka wapi? Wa ila aina satadhhab, na unaelekea wapi? Wa malladhi a'adadtahu liliqai rabbika, umeandaa nini kwa kukutana na Mola wako? Waja wa Allah, hili ni la kuuliza nafsi yako, hili ni la kujiuliza wewe, wewe kama wewe, hapana wewe kama jirani wa yule, hapana wewe kama baba wa yule, hapana wewe kama fulani kwenye kundi fulani, hapana, wewe kama wewe, nafsi yako ni nani wewe? Nafsi yako inatoka wapi? Unaenda wapi?
Na kule unapoelekea unaandaa nini? Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyaqul khaira au liyasmut, atakayekuwa anamwamini Allah na anaamini siku ya Kiyama aseme kheri au anyamaze, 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 aikae kimya, aikae kimya. Kwa nini aikae kimya? Aikae kimya, ajifikirie kwa ajili yake, asiseme kwa ajili ya wengine, ajifikirie kwa ajili yake, asisikie kwa ajili ya wengine, ajiandae kwa ajili yake, asiwatengenezee wengine, ajifikirie. Haya ameyaita Ibnul Qayyim Al-Jauzi al-yaqadha, kwamba ndiyo kuzinguka, kuzingua nafsi yako, kuishtua nafsi yako na usingizi na kughafilika kukubwa. Ndugu zangu Waislamu, watu wengi leo hatuelewi kwamba tumeshapumbazika. Watu wengi leo hatuelewi kwamba tumeghafilika. Unaikaa ndani kwako, aminun mutmainnun fi baiti, umetulia wewe na watoto wako, mmekula mashallah, watoto wanasoma mashallah, afya ni nzuri mashallah, lakini hatujifikirii kupumbazika kwa nafsi zetu, hatujifikirii kufa kwa nyoyo zetu, kiasi ambacho mtu lau saaltahu an sha'ni mujtamai yusharik wa yatakallam, ukimuuliza mtu kwa ajili habari ya mjini atashiriki na atasema. Ukianza tu habari mwanzo, yeye anamaliza mwisho. Habari zote kila mtu anaijua, kila kitu anakifahamu, lakini lau saaltahu kaifa halu qalbik, ukimuuliza sasa vipi hali ya nafsi yako, wewe uko aje? Hajui, anashangaa, hajui nafsi yake iko wapi. Je, ni imani anaiandalia? Je, ni kheri anaiandalia? Je, ni shari anaitengenezea? Je, ni shari anaishi nayo? Hajui. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitupa mafunzo mazuri yenye manufaa, akasema min husni lislami lmar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika Uislamu mzuri wa mtu ni kuacha yasiyomuhusu. Naam, waja wa Allah, kathiru minan nasi yashghul bilqila walqala wa ahwalu nnas, watu wengi leo wanashughulika na huyu alisema na huyu akasema na hali za watu, wanasahau kushughulika na nafsi zao, na haya ni matatizo, bali hii ni hasara, bali ni adhabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawapa waja wake. Anasema Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, min alamati al-i'rad, min alamati i'radullah anil abdi an yaj'ala shughlahu fi ma la ya'nihi, katika alama ya kwamba Allah amekuweka pembeni na akakupuudhia ni pale ambapo utajikuta unaanza kushughulika na mambo ambayo hayakuhusu, unaanza kushughulika na mambo ambayo hayana faida na wewe. Mja wa Allah, shughulika na nafsi yako, itengezee nafsi yako mbele yake Allah, iweke nafsi yako kwa Allah inakostahiki. Bila shaka utakuwa umeitekelezea haki nafsi yako na utakuwa umejiokoa wewe mwenyewe. Kila mtu anapoamka anaondoka, ameiweka nafsi yake sokoni, ima aifaidishe ama aiangamize. Aqulu ma tasma'un wallahu a'lam. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Ashukuriwe Allah Swala na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kuwa binadamu aijue nafsi yake mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, lazima aelewe haya yafuatayo. Fa innal insana fi hadhihi alhaya yaishu baina an-nasi wa yuamilu an-nas wa yataamalu ma'a an-nas, walidhalika yahtaju ila an ya'rifa nafsahu amama an-nas. Hakika binadamu katika hali yetu hii tunayoishi, anaishi na watu, anatekeleza maisha yake na watu na anaamiliana na watu. Ndiyo maana inabidi aijue nafsi yake mbele za watu, ajijue yeye ni nani mbele ya watu. Jua man anta, wewe ni nani. Jua uwezo wako, jua mipaka yako, jua utaishi aje na watu. Hili ni jambo ambalo mtu anapaswa kujua. Hili linaweza likaweka athari kwa ajili ya mafanikio na linaweza kuwa na athari kwenye kufeli kwa nafsi yako. La taj'al al-ilm alladhi 'indaka sababan lihtiqari al-jahil, usifanye elimu kuwa ni sababu ya kumdharau mjinga. Wala taj'al al-mal alladhi 'indaka sababan liihanati al-faqir, na wala usifanye mali yako ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akakupa iwe ni sababu ya kumdhulumu na kumdharau fakiri. Wala taj'al al-mansib alladhi wasalta ilayhi sababan lidhulmi dhaif, na usifanye daraja yako na cheo chako ulichokuwa nayo kuwa ni sababu ya kumdhulumu aliyekuwa mdhaifu. Haya yote yachukue kwamba ni neema, na haya yote uyachukue kwamba ni tofauti ya ubinadamu aliyoiweka Allah jalla jalaluhu, na haya yote uyachukue kwamba ni kawaida ya maisha, na sote hatuwezi kuwa pamoja. Kuna yule ambaye atakuwa na mali na kuna yule atakayekuwa fakiri, na kuwa kwake fakiri na kuwa kwako na mali, haya ni katika uadilifu wa Allah. Kuna yule atakayekuwa na elimu na kuna yule atakayekosa elimu, na kuwa kwako na elimu na kuwa kwake mjinga, haya ni katika uadilifu wa Allah. Kuna yule atakayeongoza na kuna yule atakayeongozwa, na kuwa kwako mwenye kuongozwa na kuwa kwake mwenye kuongoza, haya yote ni katika uadilifu wa Allah. Lakini mbora mbele yake Allah, inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu ni yule ambaye ni mcha Mungu kwa Allah. Kwa hiyo daraja yako, mali yako na nguvu zako zisikufanye wewe kuwadharau wengine, kwa kuwa binadamu nyote mko sawa. Ishini kwa amani kwa ajili ya kuzitekeleza na kuzitengeneza nafsi zenu. Arif nafsaka amama nnas wala taj'al kalama nnas yahtumuka. Jua nafsi yako wewe ni nani kwa watu, na wala wanayoyasema watu isichafui nafsi yako, isikuharibii maneno ya watu. Watasema walimtukana Allah, watasema walimtukana Mtume, watasema wanawatukana hata masahaba. Wewe ni nani wasikuseme? Watayasema yasikusumbue, wewe tu jijue ni nani. Ndugu zangu Waislamu, qad yamdahuka nnasu alyawm thumma yadhmunaka ghada, leo watu wanaweza wakusifu, kesho wakaanza kutukana. Leo watu wanaweza kukuinua, kesho wakakusahau. Leo watu wanaweza kukusaidia, kesho wakakudharau. Hawa ndio watu wanabadilika na hali zao. Achana na hali zao, fata hali yako. Ndugu zangu Waislamu, la taj'al qalbaka mu'allaqan bialsinati nnasi, usijalie nafsi yako ibaki inaninginia kwa maneno ya watu. Huyu amesema dhidi yangu haya na huyu amesema dhidi yangu haya. Hapana, angalia nafsi yako wewe, uko aje? Uko aje kwa yale wanaoyasema? Na kama uko aje, utakuwa aje ili wewe ufaidike kwa yule atakayekuuliza.
Ndugu zangu Waislamu, idha madahaka nnasu fashkurillah, watu wakikusifu sema alhamdulillah, mshukuru Allah, na wala isikupandishe kiburi ukajisifu kwamba watu wanakusifu. Na watakapokuchafua, tizama, ikiwa kwamba yale wanayokuchafua kwayo ni ya kweli, badilika. Ikiwa kwamba yale wanayokuchafua kwayo ni ya kweli, badilika, itengeneze nafsi yako, kwa kuwa ukibadilika ukaitengeneza nafsi yako, faida ni ya kwako, na ikiwa kwamba ni ya uongo, basi usiyafanye yasiyofaa kwa maneno uliyosikia, usiiharibie nafsi yako kwa yale wanayoyasema yasiyokuwa ya kweli juu yako. Waja wa Allah, zitengenezeni nafsi zenu, zisafisheni nafsi zenu, zitizameni nafsi zenu, zihisabuni nafsi zenu. Bila ya shaka hiyo ndiyo ina faida kwenye vitabu vyenu mbele ya Mola wenu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana. Allahumma man ahyaytahu minna fahayyihi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.